Sapna, unaonaje mapokezi yako?
Kwanza mimi ninaonekana kama bingwa wa kuchukua wanaume za watu.
Tunaona huko kwenye comments za @AzamTV burudani.
Unakuta kama hii wiki iliyopita kuna alikuja kuniambia Tony kwamba mimi sitaki uzae. Nataka utoe huo ujauzito. Nilikuwa nalia, yani nikaa najiuliza sasa kwa nini mwanaume anataka tuwe pamoja alafu hategemei mtoto kwangu, sioni future yoyote na niko tu na mtu na date, wakati mimi nilikuwa natamani kuwa mama.
Na umri unaenda,
Nilikuwa natamani kuwa mama.
mayai unakaangia chips.
Kwa hiyo nilipompata yeye nikasema huyu ndo atakuwa mwanaume wangu.
Yaani huyu
Lakini pia kwa namna moja au nyingine niwaambie michepuko. Michepuko huwa na tabia kufanya kitu kama sababu. Kwa mfano kama Suzy ameshaisoma akili ya Tony. Yes. Tony ni mwanaume ambaye akirudi nyumbani hapati furaha, hapati upendo, hapati heshima.
Ndio.
Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa anakitaka. Kwa hiyo alitumia sana udhaifu wa kuniambia. Kwa hiyo mimi nikatumia ile kama sababu ya kumvuta ili niweze kuwa naye.
Umpe vile vyote anavyokosa nyumbani. Amani ya moyo. Mwenyewe nimeangalia kuna scene wiki hii, wiki iliyopita, Tony anamwambia Suzy, yani nikiwa kwako nakuwa na amani.
Yeah, kwa sababu unajua so mwanaume anaporudi nyumbani unaanza sijui wewe nikupigia simu uko wapi, kama anachofanya Wendy. Hicho Wendy kwa namna moja au nyingine sijui kwa nini anafanya hivyo, lakini anamkosesha raha yule baba. Kwa hiyo
Wendy ana trauma. Alivyokuwa mdogo alimuona baba yake anamwabuse mama yake. Ile trauma nadhani, na hata Wendy mwenyewe alivyokuja hapa tulimwambia, nadhani mwanzo alikuwa na nia ya kutokuwa kama mama yake, kwamba sitaki kuwa kama mama yangu, sitaki kuwa abused, lakini mwisho wa siku yeye ameishia kuwa kama baba yake.
Okay.
Ambacho ni jambo la ajabu.
Sisi ambao tunahitaji watu kama kina Tony tupo.
usilie sasa.